Marafiki wetu wazuri sana wanyama, kwa sababu tunafanya shughuli za kiutalii, tunaenjoy kuwaona, lakini ndio hao ambao wanatudhuru. Mnawasimamiaje hao?
Okay, kwenye kuwasimamia wanyamapori hawa tunajua kwenye tuna hifadhi zetu. Kwenye hifadhi zetu kuna mipaka, kwa maana ya ile mipaka inaonyesha kabisa shughuli za kibinadamu katika maeneo yale ambayo ni ya hifadhi hazitakiwi kufanyika. Kwa hiyo wananchi wanajua, na kimsingi kuna sheria ya wanyamapori ambao ni mwaka jana tulifanyiwa marekebisho, inaitwa sheria ya wanyamapori sura namba 283 ambayo ilifanyiwa marejeo mwaka 2022. Yeah.
Okay. Sawa, hiyo ni kwa utangulizi. Asante sana Bwana Mohamed Mpoto ndio ambaye tunazungumza naye hapa. Kuna mengi ambayo tutayafahamu hapa. Na kikubwa tukatazame namna ambavyo wanyama wamekuwa wakituathiri, lakini na sisi binadamu pengine tumekuwa tukiwaathiri wanyama, kwa sababu nafikiri kutakuwa kuna mwingiliano hapa kwa namna moja ama nyingine. Yaani migogoro ambayo inaibuka kati yetu na wanyama haiji hivi hivi. Kuna sababu ambayo itakuwa inachangia kwa namna moja ama nyingine. Kuna wanyama ambao tunaita ni wakali lakini pia ni waharibifu. Hawa tuwaweke kwenye kundi la pamoja ama ni wako tofauti? Waharibifu ni wa mali, wakali ni kwa sisi binadamu, ama wako pamoja?
Kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori sura namba 283 imewatambua wanyamapori 8 kuwa hao ndio wanyamapori wakali na waharibifu.
8.
Sasa 8. Naomba niwataje. Wa kwanza ni tembo, wa pili ni faru, wa tatu ni kiboko, wa nne ni nyati, wa tano ni simba, wa saba ni fisi na wa nane ni mamba.
Okay.
Ya, chui nimemtaja na pamoja na chui.
Na chui, eh?
Yeah.
Simba? Umemtaja kweli?
Simba nishamtaja.
Yupo tayari ametajwa.
Ah, Simba umemtaja.
Yeah.
Anabakije?
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hao ndo wanyamapori 8 ambao wametambuliwa na sheria kwamba hao ni wanyamapori ambao wanaweza kusababisha madhara kwa maana ya kumsababishia kifo au majeruhi mwanadamu, lakini pia ni wanyama ambao wanaweza wakasababisha madhara kwa maana kwenye mali za mwananchi, labda kula mifugo, lakini kuharibu mashamba.
Okay. Okay.
Sasa ukiangalia wanyama wamegawanyika pia katika sehemu mbili, ndio maana kuna wapo ambao wanaitwa waharibifu na wakali. Fisi yeye unamweka kwenye ni mkali kwa maana anaweza kujeruhi, anaweza kusababisha kifo, lakini pia anaweza kuharibu mali za wananchi. Ukiangalia kama tembo, yeye anaharibu mazao, lakini ni mara chache huwa inatokea na anasababisha vifo kwa wananchi.
Okay.
Sawa, uligusia?
Yeah.
Kwa kuongezea hapo, sheria imewatenga hawa wanyama 8 kama wakali na waharibifu kwa dhumuni la kwamba hawa wanyama binadamu hawezi kukabiliana nao moja kwa moja.
Okay.
Ah, okay.
Yaani ni wanyama ambao mwanadamu hawezi kuwazuia bila kutumia askari kutumia chombo cha moto. Tukimwangalia kama mnyama tembo, ni mnyama ambaye ndio mkubwa kwa nchi kavu. Kwa hiyo binadamu au mwananchi hawezi, kama mnyama ameingia kwenye shamba lake au kwenye makazi ya vijiji, huyu mnyama ni ngumu kwa mwananchi kupambana naye moja kwa moja bila kutumia askari au kutumia vyombo vya moto. Ndio maana sheria ikawatenga hawa wanyama kama wakali na waharibifu, ambao tukienda mbele kwenye sheria hiyo sura namba 283, hawa wanyama wakikusababishia madhara, kuna kifuta jasho na kifuta machozi. Hii ni pole ambayo inatolewa na serikali, sio fidia.
Serikali, okay.
Ndio maana wakatengwa wanyama 8 kama wakali na wasumbufu na waharibifu.
Baki nitaka niulize hilo swali, maanake ukiniambia tu ni hao, mimi najua kuna wanyama wengine, kuna utitiri wa wanyama huko wana balaa lao.
Wanyama ni wengi.
Lizi, unataka kusemaje ule muda?
Ya, nilitaka kuuliza kwa sababu mipaka ipo, kwamba kuna mipaka inawekwa kwamba hili ni eneo wapo wanyama pori na huku wapo binadamu. Changamoto iko wapi mpaka wanyama wanatoka kule wanakuja kwenye makazi ya binadamu na kusababisha madhara?
Okay, nashukuru kwa swali lako. Yaani kimsingi ukiangalia maeneo yote yaliyohifadhiwa yana mipaka.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia takwimu yetu ya watu na makazi kwa Tanzania, baada ya uhuru tu tulikuwa ni watu milioni 12, lakini sensa iliyofanyika mwaka 2022 Watanzania tulikuwa milioni 44. Leo tunavyoongea Watanzania tuko milioni 61. Kwa hiyo unajaribu kuona watu tumeongezeka, lakini ardhi imebaki ni ile ile.
Ile ile.
Sasa kama ardhi imebaki ni ile ile na hifadhi zina mipaka, kuna maeneo yale ambayo ilikuwa ni njia au mapitio ya wanyamapori, watu wameanzisha shughuli kule. Kuna makazi yameanzishwa, kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji. Sasa moja kwa moja, kwa hiyo wananchi tumejikuta tumesogea karibu na ile mipaka ya hifadhi. Tumesogea na karibu na ile mipaka ya hifadhi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa kwa mnyama akisogea tu kidogo tayari amekutana na maeneo ambayo wananchi wapo. Kwa hiyo sasa ndo Unakuta wakati mwingine imetokea changamoto, mnyama ameharibu mali ya mwananchi, ya kama hivyo.
Kuna taarifa nimewahi kusikia, utasaidia Mr. hapa, kwamba mfano tembo huwa hasahau njia yake. Ni zaidi ya miaka mingapi?
Tunaona mnyama tembo ni mnyama ambaye ana kumbukumbu sana. Kwa hiyo tunaona hata stories zingine, kuna mnyama anaweza akahani msiba wa mnyama mwenzake ambaye ni tembo. Kwa hiyo pia tembo ni mnyama ambaye mwenye kumbukumbu sana.
Oh yeah.
Na tembo ni wanyama ambao wanatembea kwa muda umbali mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo anaweza akawa ni mapitio yao ya kila siku. Labda anakumbuka kipindi fulani alikosa maji hifadhini, akapata maji sehemu fulani. Kwa hiyo labda kwenye ile njia sasa anaporudi kwenda kutafuta maji, tunakuta sasa binadamu ameanzisha shughuli za kibinadamu ya yale maeneo. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita shoroba au mapitio ya wanyamapori wanapotoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hasa pale katikati anapotoka eneo moja kwenda lingine, anakuta mwanadamu ameanzisha shughuli za kibinadamu, labda ufugaji au kilimo. Pale ndo mgongano baina ya wanyamapori na binadamu unapoanzia, ambao mwenzangu amesema shughuli za kibinadamu. Hizi shughuli za kibinadamu tunaziona hata kwenye maeneo ya ziwa. Sheria ya mazingira inasema tusilime ndani ya mita 60 kwenye vyanzo vya maji. Lakini tunaona wananchi wanasogelea mpaka pembezoni mwa ziwa na kuanzisha shughuli za kilimo. Na tunajua ziwani kuna mnyama kama kiboko. Huyu kiboko ana aina mbili ya maisha. Anaishi nchi kavu na pamoja anaishi majini. Anapotoka nje kutafuta chakula chake ambacho ni nyasi, akitoka tu anakutana na mazao ya wananchi. Anapokutana na mazao ya wananchi anayala.
Yeye ndo burudani pale kwake.
Ndo pale ndo anakula sasa. Lakini tungekuwa tumeacha ile mita 60 ambapo ana uwezo wa kujitafutia chakula chake ndani ya zile mita 60, huu mgongano baina ya wanyamapori pamoja na wananchi usingekuwepo. Kwa hiyo tunaona shughuli za kibinadamu pia zinachangia katika mgongano baina ya wanyamapori pamoja na wananchi.
Kwa nataka kumaanisha kwamba sisi ndio chanzo zaidi kukuza migogoro hii ama migongano ambayo tuko nayo na wanyamapori, kwa sababu tunaingilia.
Gongano. Shughuli za kibinadamu zinataja.
Hatuwezi tukasema ni moja kwa moja, lakini zinachangia. Zinachangia, ndio maana tunatoa elimu hii kwa wananchi kuweza kupisha yale maeneo ambayo yametengwa, ambayo yapo kisheria, ambayo kama ukiacha, kama ukienda hifadhini kuna mita 500 ambayo inaachwa kwenye hifadhi hizi ambayo tunasema mapori yetu ya akiba pamoja na hifadhi za taifa. Kuna ile mita 500 ambazo zinaruhusiwa kufanya shughuli ambazo ni rafiki na uhifadhi wa wanyamapori. Unaweza ukafanya mizinga ya nyuki au ukalima mazao ambayo sio rafiki kabisa na wanyamapori. Kwa hiyo si binadamu hatuwezi tukasema ni moja kwa moja tunachangia hilo, lakini kwa some point hata si binadamu tunachangia mgongano baina ya wanyamapori na binadamu.
Okay. Kwa kanda ya Ziwa ukija huku Kahama, ukichukua Shinyanga, ukichukua Geita, ukichukua Ushetu, Kishapu, kilio kikubwa ni huyu mnyama fisi ambaye wakati mwingine tunakutana naye mpaka kwenye makazi ya watu.
Mwanza huko.
Nilisikia ripoti moja kwa ni Shinyanga pale maeneo ya Ndala, majira tu ya jioni saa 12 saa 1, kwenye makazi ya watu, watoto wanacheza, fisi akaenda akararua mtoto. Tuzijue tabia zao kidogo na ni namna gani tunaweza tukaishi nao na kuweza kukabiliana nao hasa katika jamii yetu ya kanda ya Ziwa.
Okay, nashukuru sana. Fisi ni mnyamapori kama walivyo wanyamapori wengine, na kwa ukanda wetu wa maeneo ya kanda ya ziwa tuna fisi wa aina mbili. Kuna fisi ambao wanaitwa brown hyena ambao wanakuwa ni fisi miraba, lakini tuna fisi ambao wanaitwa spotted hyena, ni fisi madoadoa. Na ukiangalia maeneo mengi ya kwetu huku tuna fisi madoa madoa. Sasa fisi wanaishi katika makundi, kwa maana wanaishi kifamilia. Wanaishi kifamilia na kiongozi wa familia huwa mara nyingi ni mama. Na unawezaje kuwatofautisha fisi? Fisi jike mara nyingi huwa anakuwa ni mkubwa kuliko fisi dume.
Okay.
Sawa eh? Lakini fisi anaishi wapi? Fisi anaishi katika mazingira yoyote yale, kwa maana ya kwamba sehemu yenye vichaka, sehemu yenye mawe mawe, sehemu yenye mbuga, umeona eh? Sehemu yenye makorongo, sehemu yenye mapango. Yani fisi anaishi mahali popote, na ndio maana unaona yani nyumba unaweza ukawa unaishi wewe hapa mita 40, kwako kwa pembeni kidogo kuna jiwe kubwa, ukashangaa ni makazi ya fisi.
Okay.
Ya, lakini pia nani, tuangalie fisi anakula nini. Fisi ni mnyamapori ambaye kiasili anakula nyama. Lakini kuna nyakati zingine nyama ikikosekana, anaweza kula kitu chochote. Anaweza kula kitu chochote, lakini anaweza akala nyama kwa maana ya kumuinda mnyama, lakini pia Mizoga ni mnyama ambaye anafanyaje? Anaweza kula.
Okay.
Kwa nani tu kwa tafiti ambazo zimefanyika, fisi kwa usiku mmoja anaweza akatembea umbali wa zaidi ya kilomita 50 Usiku mmoja kwenda kutafuta chakula.
Kwa usiku mmoja. Chakula, okay.
Yeah. Anaweza akatembea umbali wa kilomita zaidi ya 60 kwenda kutafuta chakula. Na tunaona maeneo mengi ambayo yamekuwa na hizi changamoto za hawa wanyamapori fisi. Fisi mawindo yake huwa ni jioni sana na asubuhi sana.
Mchana muda wa kupumzika.
Mchana mara nyingi anakuwa anapumzika. Kwa sababu pia ni mnyama ambaye ana hofu na anaogopa. Kwa hiyo mara nyingi ni kwa maeneo ambayo kunakuwa na wananchi, huwezi kumkuta fisi akiwa anatembea mchana. Lakini fisi pia yani ana kuzaa kwake, anazaa watoto wawili mpaka watatu. Na ni mara chache sana ukuta fisi ana watoto watatu. Kwa nini? Kwa sababu fisi jike ana maziwa yale mawili, kwa maana matiti mawili. Kwa hiyo kila mtoto huwa ananyonya kwenye titi lake.
Titi lake. Hawaingiliani.
Hawaingiliani. Kwa hiyo wakiwa watatu sasa inakuwa ni changamoto.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta fisi anazaa watoto wawili.
Akipata watatu inakuwaje?
Akipata watatu inawezekana, lakini sasa kunakuwa na ushindani kwenye kunyang'anyana ile nani, kunyang'anyana kunyonya pale.
Kunyonyesha.
Yeah.
Sawa, lakini swala zima la uwindaji haramu na yenyewe pia ni changamoto kubwa ambayo inakuwa inapelekea baadhi ya wananchi kupata madhara, hasa wale ambao wanakuta wanawafuata wanyama kule walipo. Hili pia mmekuwa mkikabiliana nalo vipi?
Kimsingi kilichopo, tunasema kuna maelekezo ambayo huwa tunayatoa na taratibu zipo kwamba kuna wanyama ambao unaweza kukabiliana nao kama mwenzangu alivyotangulia kusema, si ndio? Sio kila mnyama binadamu unaweza kukabiliana nao kwa nguvu zako ambazo uko nazo. Ndio maana wakati mwingine tunahitaji usaidizi wa watu wenye nini? Watu wenye silaha. Kwa hiyo ndio maana tunashauri, kwa mfano mnyama kama fisi, si ndio? Tunajua fisi hao mara nyingi wanakuwa na magonjwa ya vichaa hivi rabisi. Kwa sasa tunashauri watu wengi wasiende kumfukuza fisi kwa maana ya kumvamia, kutaka kumsababishia nani. Anaweza akasababisha majeraha na akasababisha madhara kwa watu.
Okay.
Yeah.
Rorik, umewahi kusikia hizi taarifa kwamba fisi na imani za kishirikina ni marafiki, na hii inatutesa sana kwenye jamii.
Ndio kiongozi.
Pengine hii elimu lazima tuitoe. Watu hawaamini kabisa kwamba fisi ana uwezo wa kula binadamu, kwa sababu wanaamini binadamu ni mtu, fisi anaogopa binadamu, kama ambavyo Liza alitolea mfano tukiwa off air akasema ukiwa na kitu kikubwa kichwani anakuona mrefu na kukimbia.
Ndio.
Hatujazoea kabisa mazingira, lakini watu wanakuwa wana imani kama hizi, pengine ndo ambazo zinatufanya tuwe na migongano ya kila kukicha na fisi.
Nashukuru kwa swali lako. Ni imani potofu tu ambao ni wananchi ambao tumejijengea, ambayo inasababisha sasa tunapata hii migongano pamoja na kwa mnyamapori fisi. Kwa upendo wetu sisi hatuamini kwenye hicho kitu. Lakini wengi wamekuwa na hii imani potofu ambao mimi sidhani, kwa upande wangu sidhani kama ni kweli. Kwa hiyo ndio maana tunatoa hii elimu ya kuhusu wanyamapori wakali na waharibifu hususan fisi kwa upande huu wa Shinyanga. Kwa upande wangu mimi siamini kama fisi anahusishwa na imani potofu. Ni imani ambayo tumejijengea, na hii imani ambayo tuliojijengea sisi wananchi ndio inayosababishia sasa madhara makubwa kwa wananchi na familia zetu. Ni imani ambayo tumejijengea inatusababishia madhara. Kwa kuwa sasa anaamini kwa yule mnyama atamsababishia labda apate mafanikio fulani. Kwa anapoamini vile ndio inasababisha madhara kubwa. Kwa sababu tumeona scenario nyingi, anasema nikienda kusema fisi yuko sehemu fulani, yule fisi atanidhuru mimi.
Yeah.
Lakini hapana, wewe toa taarifa, tunaweza tukakufanya wewe ni msiri wetu, tukafanikisha kumuondoa yule mnyama eneo lile asababishe madhara. Maana leo unaweza ukaona ni kwa mwingine, ukaficha ile taarifa, kumbe kesho ikawa ni kwako, ni mtoto wako au ni mifugo yako ikaathiriwa na mnyama fisi.
Ni rahisi kiasi gani kumfuga huyo fisi? Kuna watu wanasema fisi anawezekana kabisa akafugwa, lakini hao ambao pia tunaambiwa wanafugwa wakati mwingine wanatoka uraiani ndio ambao wanaleta madhara. Na hii mnashauri kwamba mtu akija
Tukiongelea kwenye fursa za mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, kuna fursa ya ufugaji wa wanyamapori. Lakini ufugaji wa wanyamapori ni mpaka uwe na kibali maalum. Tunajua kuna, tukizunguka kwa kanda hii yetu ya ziwa, kuna maeneo ambayo kuna ufugaji wa wanyamapori, tukisema bustani za wanyamapori, kuna mashamba ya wanyamapori na kuna ranchi za wanyamapori ambazo ni zoo. Ukienda Mwanza kule kuna Kasa Zoo, kuna Wagil, Ufugaji wa wanyamapori unaruhusiwa, lakini ni mpaka uwe na kibali maalum. Na ufugaji wa wanyamapori tunasema kabla ya wewe kufuga yule mnyamapori, maafisa wa wanyamapori lazima wafike katika eneo lako. Unaposema labda nataka nimfuge huyo mnyama fisi, lazima wafike katika eneo lako wakufanyie tathmini, ni kweli huyu mnyama fisi anaweza akakaa eneo hili, asisababishe madhara kwa jamii inayozunguka na wewe pia, na pia usababishe madhara kwa ule mnyama. Unajua pia mnyama ana haki zake.
Ndio.
Huwezi ukamweka fisi eneo fulani, labda kaeneo kadogo tu, unamsababishia labda stress na anaweza asizae au pia anaweza akafariki. Kwa hiyo fursa pia ni ya ufugaji wa wanyamapori ipo, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, lakini ni kwa kibali maalum kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori Tanzania.
Maalum. Okay.
Mhm.
Kuna faida ya kuruhusu fisi waendelee kuzaliana wakati wanatetea madhara?
Kuna faida kubwa sana.
Wanatusumbua sasa, wanakuja uraiani.
Kuna faida kubwa sana tukiwa wanyamapori. Faida ni nyingi za wanyamapori kwa ujumla. Tunaona tunajengewa mabarabara, tunajengewa mahospitali, tunajengewa shule, pato la taifa linaongezeka, tunapata fedha za kigeni.
Kwa maana kuingia kwa watalii.
Kwa hiyo faida ya kutunza wanyamapori ni kubwa sana, na ndio maana na kwenye uhifadhi ni mimi na wewe. Na wewe pia una role yako katika uhifadhi wa wanyamapori. Yaani kuna notion ambayo tunaambiwa ni wanyamapori wetu, lakini kwa ukifikiria sana ni wanyamapori wangu na wewe.
Mm.
Sisi tumepewa tu jukumu la kuwalinda, lakini kwa kiujumla ni mnyamapori wangu, wewe na mimi. Ni jukumu letu kuwahifadhi hawa wanyamapori.
Okay. Umesikia?